Mamlaka ya udhibiti wa vyombo vya nchi kavu na majini SUMATRA imetakiwa kuingilia kati mgomo wa maslahi kati ya madereva wa daladala dhidi ya madereva taxi ili kuepusha adha ya usafiri na wakabili wananchi wakiwemo kina mama na wajawazito, wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali za rufaa ya Bugando jijini Mwanza. Henry Kavirondo ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni mgomo wa daladala zinazofanya safari zake kati ya Mwanza mjini, Bugando na Bugarika uliodumu takriban saa 9, huku sababu za mgomo huo zikieleza kuwa madereva wa daladala wanachukizwa na kitendo cha teksi kubeba abiria kwa bei ya shilingi 400 sawa na bei ya usafiri wa daladala, jambo wanalodai kuwa linawakosesha mapato.
Wana stika tatu, mapato na motaveko na bima, lakini sisi stika zote tunazo karibia stika 4. Ina maana hawa jamaa wanatunyonya, wanafanya kazi ambayo tungeifanya sisi. Hivyo basi tunahitaji tuone serikali inatusaidia vipi kuhusiana na hili swala.
Siri tulionayo ni kwamba ni za wakubwa, wamo ndani ya wengine ni maofisa ndani ya jeshi letu. Maana kila tukiwasimamisha wa taxi tu, labda tuwatishe, wanasema hizi ni gari za wakubwa, tutawamaliza tu, hamna la kutufanya. Kwa hiyo hilo la kwanza.
SUMATRA ikipanga nauli ya shilingi labda 7,000, mtu akipanga nauli ya shilingi 5,000, nachojua kwamba serikali haiwezi kumchukulia hatua kwa sababu amepunguza bei. Mimi ninachokijua, naweza nikasajili gari nikaamua nikafanya bure, kikubwa niwe nalipa mapato.
Mwenyekiti wa chama cha madereva mkoa wa Mwanza Dede Petro anasema kutokana na mgomo huo vyombo vinavyohusika vinabudi kulipa uzito tatizo hilo kwa kuwa linaathiri wananchi, na kwamba viwango vya ulipaji wa kodi za ubebaji wa abiria havina budi kuwekwa katika uwiano unaolingana na mamlaka zinazohusika.
Tumeondoka tumekwenda SUMATRA asubuhi asubuhi kwa mabama, mbona huji kutusaidia? Anasema mimi sio jukumu langu. Anasema mimi siwezi kufuatilia mambo hayo, siwezi kupewa amri na polisi. Mimi sipangiwi bana, ofisi yangu inajitosheza. Umekaa ofisini unazunguka, sasa tutateseka.
Wakati hatima ya tatizo hilo ikiwa bado haijapatiwa ufumbuzi wa kudumu, Channel 10 ikalazimika kuwatafuta watendaji wa mamlaka ya udhibiti wa vyombo vya nchi kavu na majini SUMATRA mkoa wa Mwanza ili waweze kulizungumzia swala hilo, lakini baadhi ya maafisa wake waliofika katika eneo la mgomo huo hawakuwa tayari kuzungumzia swala hilo.
Tukizungumza kidogo tu, weka ndani huyo dereva, weka ndani huyo. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo biashara ya mazoea upande wa jeshi la polisi, hebu tuombe tubadilike. Mimi sitaogopa kuzungumza, sitamfumbia mtu macho, tulishazoea kuwekwa ndani.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.